Wapendwa watoto wa Mungu, karibuni nyumbani kwa Baba yetu. Mungu atupe neema ya kumpelekea nyimbo zetu za sifa, maombi na sadaka zetu. Mungu atasema nasi kwa neno lake, akitubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake. Na tunapoianza ibada hii iliyo takatifu, tuliitie jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya 72, tutasoma mstari wa 18 na ninyi mtasoma mstari wa 19. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Tafadhali mketi, tumtukuze Mungu kwa wimbo namba ya 61. Sifuni nyote huruma ya Mungu, nyimbo nzuri, umati wa Yesu atualika furahani. Sifuni Bwana kwa neema yake, msifuni Bwana kwa neema yake. Yeye ni mfalme anayetawala, viumbe vyote vinamtumikia, hata malaika wamwabudu na mwimbia kwa sauti nzuri. Bwana mwimbia kwa sauti nzuri. Ombe. E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tumekusanyika kukuabudu katika roho na kweli. Nasi tunakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili na nguvu zako, na mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu ili tumungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 1. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi ndiye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizofanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi ndiye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, nisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kutangazia kwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nyimbo za sifa, ukurasa wa 283. Tazama, Bwana mtawala amekuja, mamlaka, nguvu na milki zimo mkononi mwake. Mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Njooni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Shukuruni, lihimidini jina lake. Rehema zake ni za milele. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu atukuzwe. Bwana akae nanyi. Tutakiane amani tukiimba upendano hujenga boma zuri kwao. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae Kae na amani waliookoka. Leo ni siku ya Bwana ya mwisho katika majira haya ya ufunuo. Aya ya siku hii inasema, Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika Kristo, katika uso wa Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Ee Bwana Mungu, mwanao pekee aligeuka na kung'aa sana aliposimama na mababa wa kale katika mlima mtakatifu. Twakusihi neno lako ling'ae katika giza la ulimwengu huu, ili mwishoni tuone utukufu wako katika ulimwengu ujao. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tafadhali mketi na kwaya watupe wimbo.
Tusikie somo la pili kama lilivyo katika Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na mwinjilisti Luka. Luka Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa kwanza hadi wa 5, na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Ikawa siku ya Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba. Wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakamwambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato? Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitwaa mikate ile ya onyesho, akaila, akawapa na hao wenziwe, ambayo si halali kuila ila kwa makuhani peke yao. Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Hilo ni neno la Mungu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu, tupate kumzalia Bwana matunda atakayodumu hata uzima wa milele. Na tuimbe wote haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Na sasa wapendwa watoto wa Mungu, tuishuhudie imani yetu ya Kikristo kwa kukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote, kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali mketi. Kwaya.
Wapendwa wa Kristo, ninawasalimuni wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa tena siku ya leo na kuturuhusu kuingia katika nyumba yake, mahali hapo Mungu atatuhudumia mwenyewe kwa kadri ya utukufu wake. Tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu, tutaimba wimbo namba ya 62. Uamke kwetu tena Roho wa mashahidi wale wa kwanza waliokesha siku. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo zitukalie sisi sote wakati huu tunaposikia ujumbe wa neno la Mungu na siku zote za maisha yetu. Amen. Neno la Mungu ambalo litatuongoza katika mahubiri ya siku ya leo ni kama ilivyoandikwa katika Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Mtakatifu Mathayo, mlango wa 17 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana Yesu. Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainuka, macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Hilo ni neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nuru hii ya Injili iliyotufikia kwa njia ya mwana wako Yesu Kristo. Tunakuomba utupe kung'aa mioyoni mwetu, neno lako litutie nguvu, lituimarishe, Roho wako Mtakatifu atuongoze katika ibada hii. Watoto wako wamefika na mizigo yao. E Mungu, kutane nao, jibu maswali yao, waimarishe, waimarishe, watie nguvu, waongoze. Ubariki mtumwa wako anaponena na watoto wako wanaposikia, kwa Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tafadhali mketi. Nitumie tena fursa hii kwa salimuni wote katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wote mnakumbuka kwamba Bwana Yesu alikuwa na wafuasi wengi tu ambao walikuwa wanamfuata, wanamsikiliza, anawafundisha. Na katika wale wengi akachagua 12 ambao waliwaita mitume, nao walikuwa karibu zaidi naye na alipenda kuwafundisha kwa kina. Lakini pia katika somo la leo tunaona miongoni mwa wale 12 anawachukua watatu, Petro, Yakobo na Yohana, na hawa anapanda nao mlimani. Biblia inasema kwamba ulikuwa ni mlima mrefu. Wakiwa na Yesu kule mlimani, wanakutana na mazingira tofauti na ambayo walizoea kukutana nayo huku tambarare, maana walikutana na mazingira yaliyojaa utukufu wa Mungu, na katika mazingira hayo wanapokea ujumbe mahususi kutoka kwa Mungu mwenyewe anaposema yale maneno ambayo alikuwa ameyasema tena wakati wa ubatizo wa Yesu: huyu ni mwanangu mpendwa wangu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Ni katika Mathayo mlango ule wa 3 mstari wa 17. Lakini anaongeza maneno mengine, anasema msikieni yeye. Wapendwa watoto wa Mungu, watu hujifunza zaidi kwa kuona na kusikia. Na bila shaka wanafunzi hawa watatu, Petro, Yakobo na Yohana, wamesikia sauti na wameuona utukufu wa Mungu, na bila shaka wameimarika zaidi. Ndio maana baadaye Petro anasema kwamba yale tuliyoyaona, tuliyoyasikia, macho yetu yakashuhudia kwa neno hili la uzima. Anapata nguvu ya ushuhuda kwa kila alichokiona na kukisikia. Katika somo hili, pamoja na mafundisho mengi yaliyopo, nitapenda nikaze mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ambalo nahitaji kulikaza katika somo hili ni jinsi ambavyo maisha yetu ya ufuasi yanahitaji faragha na Yesu. Maisha yetu kama Wakristo, maisha yetu tunayopita katika ulimwengu huu wenye changamoto nyingi na vikwazo vingi, tunahitaji muda wa faragha na Yesu. Tunahitaji muda wa utulivu na Yesu. Yesu anawachukua wanafunzi watatu kati ya wale 12 na kwenda nao juu mlimani faragani. Katika Injili ya Luka mlango wa 9 mstari wa 29, Luka anatuambia sababu ya ziara hii ilikuwa nini. Haikuwa ziara ya kitalii. Anasema walikwenda mlimani kuomba. Agenda ilikuwa ni kuomba, kuzungumza na Mungu. Yesu anatafuta faragha ili kuzungumza na Baba yake. Anatafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa jambo kubwa analoliendea. Faragha na Mungu itampa kusikia sauti ya Baba, itampa maelekezo juu ya yale yampasayo kama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mnakumbuka pia katika Injili ya Mathayo mlango wa 26 mstari wa 36 mpaka 45, Bwana Yesu anajitenga tena faragani katika bustani ile ya Getsemane. Na hapa pia anawachukua wanafunzi wale wale watatu, Petro, Yakobo na Yohana, na wanakwenda kuomba. Katika somo ambalo tumesoma, Yesu alipokuwa kule mlimani na wanafunzi walitokewa na watu wawili, Musa pamoja na Eliya. Na hawa walikuwa ni wajumbe wa Mungu waliomtia Yesu moyo, waliomuimarisha katika safari anayoiendea, mateso na kifo chake. Yesu kama kielelezo cha maisha ya ufuasi anatufundisha kuwa tunahitaji muda wa faragha na Mungu. Tena tunahitaji washirika katika maombi. Tunahitaji muda wa utulivu na Mungu, na pia tunahitaji washirika ambao tunaweza kushirikiana katika maombi. Maana kuna wakati tunahitaji kubebeana mizigo, yaani kutiana moyo na kuombeana. Yesu anawachukua wanafunzi watatu. Na hapa anataka kutufundisha kwamba pamoja na marafiki wengi tulio nao, kuna muda ambao tunahitaji kuondoa baadhi ya marafiki katika maisha yetu ili mambo mengine yaendelee. Kuna wakati ambapo hatuhitaji rundo kubwa la marafiki, tunahitaji watu wachache waaminifu Ambao tunaweza kutembea pamoja nao katika safari ya maisha kuliko wingi wa watu ambao wakati mwingine hawatatutia moyo wala kutusaidiana. Tujizoeze kuwa na faragha ya maombi kila wakati na tuzidishe tunapokutana na changamoto ili tupate nguvu ya kuikabili. Swala la maombi ni swala la kila wakati, maana kuna kipindi cha misukosuko, kuna kipindi cha tufani, kuna kipindi cha dhoruba, ambapo tunahitaji nguvu ya zaidi katika kukabili changamoto. Musa na Eliya walizungumza na Yesu na wala sio na wanafunzi wa Yesu. Tusijidanganye kuwa tuna watu wa kutuombea kabaki bila kuomba. Wako watu ambao wanaajiri waombaji na wao wana relax, hawana sababu ya kuomba, maana tayari wameshaajiri watu wa kuwaombea. Na kwa kweli hapa ni kujidanganya. Mungu anapenda kutusikia na anapenda kuzungumza nasi, tena sio kupitia watu wengine. Tabia hii ya kutaka kusikia Mungu anatuambia nini kupitia wale tuwaitao watumishi ni dalili ya uvivu na kutokuwajibika katika kuomba. Wale tunaowaajiri watu wa kutuombea, tunakwepa wajibu wa kutenga muda wa faragha ya maombi na Mungu. Ni katika maombi ndipo Mungu anapojifunua kwetu na kudhihirisha utukufu wake. Mitume walifunikwa na utukufu wa Mungu na walisikia sauti ikisema nao. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anapofunua utukufu wake kwetu, tunaisikia sauti yake ikitupa maelekezo juu ya yale yatupasayo. Kwa njia hii tunafanyika nuru kwa ajili ya kuangaza ulimwengu. Tuache tabia ya kutegemea akili na uzoefu wetu tu katika kukabili maisha. Tunahitaji msaada wa Yesu, tunahitaji kumsikia Yesu, tunahitaji kutenga muda na kutulia katika maombi pamoja na Bwana Yesu. Katika ulimwengu huu wenye kelele nyingi, ulimwengu huu wenye mambo mengi, hata hivyo tunahitaji kutenga muda. Tunahitaji kutenga muda wa kuzungumza na Mungu. Kama Yesu mwana wa Mungu anatenga muda wa maombi, sisi wafuasi wake tunahitaji muda zaidi wa maombi pamoja na Yesu. Jambo la pili, tunahitaji kumsikiliza Yesu Kristo na yeye peke yake. Tunamhitaji kumsikiliza Yesu Kristo na ni yeye peke yake. Katika Injili tuliyoisoma, wanafunzi waliisikia sauti ikitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Sauti hii kutoka mbinguni inawataka sio kumsikiliza tu huyu mwana wa Mungu, bali kumsikia. Sio kumsikiliza tu, lakini kumsikia. Wakristo wengi tumebaki kumsikiliza Yesu huku tukiacha hatua muhimu ya kumsikia. Tunamsikiliza lakini hatumsikii. Mara nyingi tumesema huyu mtoto asikii, maana anapewa maelekezo, anakuwa kama anasikiliza lakini hayafuati maelekezo. Kumsikia Yesu kunaambatana na kumtii, yaani kuyaweka maneno yake moyoni, kuyatafsiri katika matendo na kuyaishi hayo anayotupa kama maelekezo. Katika ulimwengu huu wa sasa zipo sauti nyingi ambazo zinasikika katika masikio yetu. Kuna sauti ya tamaa ya mali inayoondoa utulivu wa ndani wa kumsikia Yesu. Tamaa ya mali. Mali imeshika mioyo ya watu wengi kiasi kwamba hakuna nafasi tena ya neno la Mungu, hakuna nafasi tena ya kumsikia Yesu anatuambia, ili mradi tutapata mali, tutapata fedha. Nafasi ya kumsikia Yesu imewekwa pembeni. Kuna tamaa ya ujinga wa kiroho inayozimisha kiu ya kumsikia Yesu na kuamsha kiu ya kuwasikiliza wanadamu na mapenzi yao na mbwembwe zao. Watu wanapenda kuwasikia wanadamu, wanapenda kusikia mapenzi ya wanadamu, wanapenda kusikia au kuona mbwembwe za wanadamu kuliko kumsikia Yesu anasema nini. Watu wengi wanafanya mambo kuwauliza, kwa nini unafanya hivyo? Anasema mtumishi alisema. Hana msingi wa neno la Mungu, ili mradi kuna mtu amejiaminisha kwamba huyu ni mtumishi, na akisema hata kama anamwambia kunywa mkojo wako, anakunywa, maana mtumishi amesema. Wako ambao wamekunywa jiki, wako ambao wamekula nyasi. Kwa nini? Mtumishi amesema. Kwa watu wanasikia watu kuliko wanavyomsikiliza Mungu na neno lake.
Tunapaswa kufahamu kuwa sio kila sauti tuisikiayo ni sauti ya Mungu, hata kama msemaji anasisitiza kwa sauti kubwa akisema sema Bwana wa majeshi. Na mara nyingi watu wanaposikia sema Bwana wa majeshi, tena kwa bezi, wanafikiri ni Mungu amesema. Si kweli. Na hawa wanaojiita watumishi matapeli wanapenda sana kujifanya kwamba ni Mungu amesema nao, Mungu amewapa ujumbe. Lakini Nabii Yeremia anasema kwamba wanakwenda mbio, lakini sijawatuma. Wanasema lakini si maneno yangu. Na akitaka kuaminisha anasema asema Bwana wa majeshi. Unajua Bwana wa majeshi akisema tena kwa bezi kubwa namna hiyo, mtu anatetemeka. Tumsikie Yesu kuliko kuwasikia wanadamu. Watu wengi wamekuwa na mahangaiko kutokana na kutii sauti nyingi wanazozisikia, na kwa kukosa ufahamu wa rohoni wamepotea. Ndiyo maana maandiko anasema zipimeni hizo roho, msiamini kila roho. Ndugu zangu wapendwa, Waswahili wanasema miluzi mingi ilimpoteza mbwa, na ndiyo maana Mungu anasisitiza kumsikiliza Yesu na sio vinginevyo. Tukumbuke kuwa sisi Wakristo tumechaguliwa miongoni mwa watu wengi ili tuwapelekee wengine neema hii ya wokovu, wauone utukufu wa Mungu maishani mwao, wamsikilize Yesu, wamwamini, wamtii na kupata wokovu. Tunahitaji maelekezo ya Yesu katika huduma zetu za kawaida. Mkulima katika kulima kwake anahitaji sauti ya Yesu. Usilime kwa sababu tu watu wengine wanalima. Tunahitaji sauti ya Mungu katika kazi zetu za ufugaji, katika biashara zetu, kazi za ufundi, kazi za kuajiriwa na taaluma mbalimbali. Tunahitaji kumsikia Yesu anasema nini katika utumishi wetu. Tunahitaji kumsikia Yesu katika maisha ya ndoa na malezi ya watoto. Tunahitaji kumsikia Yesu katika kukabili maisha ya ujana na katika masomo na kujiwekea misingi ya maisha. Tunahitaji kumsikia Yesu hata tunapohisi kwamba Mungu ametupa karama fulani, bado tunahitaji kumsikia Yesu jinsi ya kuitumia hiyo karama. Mungu anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Hatuna mwingine wa kumsikia, ni Yesu peke yake. Tutamsikia Yesu kupitia ibada, mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa kwa usahihi. Neno la Mungu linahubiriwa kwa usahihi, neno lisilogoshiwa, lisilochanganywa na mapenzi ya watu, lisilokuwa na hila ya kuwaelekeza watu kuzimu. Zaburi ya 95 mstari wa 6 na wa 7. Tunamsikia Yesu tunaposoma na kulitafakari neno lake. Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Tukisoma na kulitafakari neno la Mungu linatuongoza katika njia sahihi kwa kutuondoa kwenye makusudi ambayo yapo nje na mapenzi ya Mungu. Hivyo tunapaswa kuwa na hamu ya kulisoma neno tukijua kuwa ni kwa njia hii Mungu anasema nasi katika maisha haya. Tunamsikia Yesu katika sakramenti takatifu, ubatizo na chakula cha Bwana. Kadiri tunavyokaribia matendo haya ya neema, kila mara kwa kujihoji, tutaijua sauti yake katika kutuondolea dhambi na kutuunga pamoja sisi tulio mwili wa Kristo. Tumealikwa Jumapili ijayo katika karamu takatifu, mara tutakutana na Yesu katika mwili na damu yake, akitutangazia msamaha wa dhambi. Na Mtume Paulo anasema kila mmoja na ajihoji. Kwa hiyo umetangazwa kwamba Jumapili kuna karamu ya meza ya Bwana. Endelea kutafakari ni mahali gani pa kujisahihisha, ni mahali gani ya kutengeneza, ili tukutane na Mungu, tukutane na sauti ya Yesu kupitia mwili na damu yake. Wapendwa watoto wa Mungu, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Na Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 6. Yesu Kristo ang'ae mioyoni mwetu na atupe mng'ao huo, tuondoke tukiwa nuru ya ulimwengu, tukauangaza ulimwengu. Maisha yetu yadhihirishe utukufu wa Mungu. Jinsi tunavyoishi ijulikane ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na warithi wa uzima wa milele. Mungu alibariki neno lake. Amen.
Sifa zake.
Sasa tumkabidhi Mungu matoleo haya tuliyomtolea kwa moyo wa shukrani. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watoto wako yaliyotokana na kazi zao mbalimbali katika mashamba, mifugo, biashara kubwa na ndogo, kazi za sanaa, pale ambapo wameajiriwa katika ofisi mbalimbali na wakawapa neema ya kupokea mapato. Wameleta sehemu tu katika madhabahu yako, e Bwana. Nakusihi utupe neema kutumia vilivyobaki nyumbani, ifanyike kuwa baraka, vileta amani kwetu na kwa majirani zetu. Na katika upendo wako uyatume matoleo haya yalete matunda ya kiroho, na ufalme wako uenezwe hapa kwetu Moshi mjini na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ulijalie kanisa lako ulimwenguni mote umoja na amani, uliimarishe linapoteswa kwa ajili ya jina lako, na kulijalia kuwatangazia mataifa yote injili yako, twakusihi. Wabariki wachungaji na wahudumu wote wa kanisa lako, na hasa mkuu wetu wa kanisa Askofu Daktari Alex Gehaz Malasusa, na askofu wa dayosisi yetu Daktari Frederick Onaeli Shoo, na maaskofu wengine wote, na wachungaji na wainjilisti na wote uliowaita kukutumikia katika kanisa lako, ili walichunge kundi lako kwa uaminifu. Wabariki wote wanaolitumikia kanisa, twakusihi. Ulimwenguni pote wabariki watawalao, tukae na amani. Na hata tunamwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi hii, ili watawale kwa haki na kweli, twakusihi. Uongoza na kuzihifadhi kazi za mashamba, viwanda na biashara, wajalie wote wanaohusika nazo washirikiane katika haki na udugu, twakusihi. Uzijalie nyumba zetu baraka yako, ili upendano na usafi ustawi, na watoto wetu na vijana wetu walelewe katika kicho cha jina lako, twakusihi. Wajalie wote wanaofundisha na kuzielekeza akili za watu pamoja nao wafundishwao na kusikiliza, waangazie mwangaza wa Roho Mtakatifu, twakusihi. Waponye wagonjwa hasa walioko katika ibada hii, umguse mmoja mmoja kwa uwezo wako wa kimbingu. Tunaweka mikononi mwako mchungaji wetu Genevieve Manase, tunamweka mikononi mwako askofu mstaafu Martin Shao na wengine tusiowafahamu kwa majina. Tunamkumbuka mikononi mwako mzee wetu Rafael. E Baba wa mbinguni, ukamguse kwa mkono wako wa uponyaji, na wote ambao Mungu amelala vitandani mwao, hospitalini au nyumbani, na wale ambao wameingia katika ibada hii wakiwa na maumivu, lakini wakiwa na imani kwamba watakutana na nguvu yako ya uponyaji. E Mungu, ukawaponye magonjwa mliojificha katika miili ya watoto wa Mungu, tunawaamuru katika jina la Yesu mpate kutoweka, maana Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Walinde wanaosafiri, wafariji wenye huzuni, wasaidie wenye shida, pamoja na wanafunzi wa kanisa lako, twakusihi. Wabariki wote waliokusanyika hapa leo kukuabudu, pamoja na ndugu zetu wote wasiokuwepo hapa katika usharika wetu, twakusihi.
Uwajalie wote wasioiamini kweli yako pamoja na wale waliojitenga, ili masikio yao na mioyo yao ifunguliwe wapate kukugeukia, twakusihi. Tukishangilia ushirika wa watakatifu wote, tukushukuru kwa wateule wako wote waliofariki katika imani. Tujalie pamoja nao kufurahi katika utukufu wako wa milele, twakusihi. Utujalie hayo kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo hii riziki yetu, utusamehe Baba makosa yetu, kwa jinsi sisi nasi tunavyosamehe. Usitutie kamwe majaribuni, bali utuokoe katika muovu. Kwa kuwa wako ufalme, mamlaka yote na utukufu sasa na hata milele.
Na sasa pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Kumshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amekuwa pamoja nasi na kuturuhusu kumfanyia ibada inayomtukuza. Nawashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo. Tunapokwenda katika majukumu yetu ya siku kwa siku, uso wa Bwana uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen.
Nichukue nafasi hii kipekee kuwashukuru sana vijana ambao wamefika katika ibada hii. Vijana wa Moshi mjini ni vijana wazuri, ni vijana wanaopenda ibada, na tukiwaona ibadani tunasikia kutiwa moyo sana. Hebu vijana msimame, vijana mliopo msimame tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine kuna watu wanawakatisha vijana tamaa, wanasema vijana hawaji kanisani. Hawa wako wapi? Si wako kanisani hawa? Vijana, Mungu awabariki sana. Msiache kuja kanisani, msiache kumpenda Mungu. Hatima ya maisha yenu iko mikononi mwa Mungu. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu. Na karibuni tena ibadani Jumapili. Wapigeni basi makofi wazazi. Kwa hiyo ukisema hawaji kanisani ni yule wakako umemwacha nyumbani. Basi tunapotoka ni namba ya 58. Ni wimbo wa kutoka, jina moja ni kubwa sana. Jina moja ni kubwa sana, ni jina lako Bwanangu. Sifu jina hili lako Yesu Kristo. Mungu atubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini. Sauti ya Mungu ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Tuendelee tukimsikiliza Yesu kila nyanja ya maisha zetu. Amen. Karibuni tena kwenye ibada nzuri Jumapili.